Yes, mambo vipi mwanamichezo? Nyota wa Young Africans ambaye ni injini inayoamua Young Africans wacheze vipi, nyota ambaye anaamua Young Africans waende kwa staili gani kwenye mechi zao nyingi ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa. Sasa kukosekana kwa Khalid Aucho kumezua hofu kwenye kikosi cha Young Africans kutokana na mbinu ambazo amekuwa akitumia Miguel Gamondi akiamua injini ianzie kwa Khalid Aucho. Mzee wa Jambia anasema Khalid Aucho ni kwa kiasi gani ana umuhimu kwenye plani za Master Miguel Gamondi. Inawezekana Young Africans wenyewe wanajua umuhimu wake, lakini ni mazungumzo ya Lupaso Benjamin Mkapa ndiyo wanaweza kujua ni kiasi gani ana umuhimu kwake. Wakati mimi nacheza, hii ndo nafasi mimi nilikuwa na hudumu, na mara nyingine unapaswa kukubaliana na ukweli kwamba huwezi kupata sifa unazostahili kutoka kwa mashabiki. Always sifa zitaenda kwa Stephane Aziz, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli na wengine wengi, lakini sifa na thamani halisi ya mchezaji wa nafasi kama ya Khalid Aucho wanaijua wachezaji wenzake na kocha. Yaani wachezaji wenzako na kocha wanajua kwamba ndio tunafanya hivi tunavyofanya, lakini hatuwezi kufanya bila Khalid Aucho. Wananchi, how do you replace him today? Kumwamini Shekan, Babu Kaji, Shwaboy, Dickson Job kama mechi dhidi ya Geita Gold, sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo. Azam FC, Mamelodi Sundowns ni michezo ambayo itaitesa Young Africans kama watakosa huduma kabisa ya daktari wa mpira ambaye inaaminika anaweza kurejea kwenye mchezo wa Mamelodi Sundowns wa kurudiana kule kwa Madiba South Africa. Kwa hiyo kama wataendelea kukosa huduma yake, basi hatutaona ubora ule wa Young Africans ikiwa na Khalid Aucho. Nini maoni yako? Asante na bye bye.